Hivyo kwa muda kwa nguvu zao peke yao, lakini kama mimi mmoja ni mzaliwa wa Kongo, ila nimetoka Kongo ni muda mrefu sana.
Mnafikiria kwamba hilo shirika lenu ambalo mmeanzisha nyinyi linawezaje pia kuwasaidia akina mama wengine au watoto wengine?
Kiko cha haya ukiongea mambo ya sexuality, yani utajikuta utaenda kwenye mkutano pengine mjomba atakuwa huko. Ama kawaida yetu wa Afrika, mimi kama mwanamke nikiwa na condom, wanasemaje huyo mwanamke msharati ama imeundwa hapo. Kwanza mtanihurumia kwa Swahili yangu, huwa nachanga zaidi. Hapo wanasema ni Jamhuri ya Republic ya Kongo baada ya vita. Nafikiri nyote mnafahamu, si wageni kama Kongo. Nafikiri hata kwa leo yani ni mmoja wa nchi ambayo inapeleka sifa kwa ubakaji wa wanawake. Hiyo nafikiri nyote tunaifahamu hapa. Na baada ya hapo ndio wamama walikutana. Baada ya ubakaji kuna wengine wametupiliwa na familia zao, wengine walipata ukimwi, walifariki. Ndio wamama wakajiunga, walikuwa wamama wakajiunga, wakaunda hiyo kundi la ASOV. Na nia ya hiyo ilikuwa ni yani kusaidiana. Nafikiri nchi nyingi za Afrika hamna huduma serikali kama mtu anaumwa ama kama mtu anatupia familia yake. Yani ilikuwa ni wamama peke yao ndio walikuwa wanajaribu kufanya kazi ya mikono ama kulima ili wapate pesa kidogo wasaidiane kwa wakati wa kipindi cha ugonjwa. Na wale ambao walifariki waliacha watoto, yani wale watoto pia kujaribu kuwahudumia ndio ilikuwa kazi yao wamama, na walifanya hivyo kwa muda kwa nguvu zao peke yao. Lakini kama mimi mmoja ni mzaliwa wa Kongo, ila nimetoka Kongo ni muda mrefu sana. Lakini bila hivyo wanasema nyumbani ni nyumbani tu, yani mahali nilikuwa ilikuwa saa zote yani tunatizama nyumbani kuangalia tutasaidiaje. Ndio ilikuwa wamama walipounda hicho kundi cha ASOV, na sisi sehemu tulikuwa, mimi naishi Sweden, Stockholm, ndio tukaona kama tujaribu kusaidia wamama kwa nguvu zetu wenyewe, na tulijaribu kwa muda mfupi, lakini ikawa kipindi tukaona kama shida si hapa Afrika tu ama Kongo, hata si huko Ulaya tunazo shida zetu. Ubakaji huko, kama ni maradhi ya ukimwi ipo, kama ni yani problem nyingi tu. Ikabidi tuunde kundi lingine la ASOV huko mji Sweden ambao unaitwa ASOV Stockholm. Yani nitajaribu kukata kwa kifupi. Na hapo Stockholm kwa sasa ndio kuna makao makuu ya ASOV, yani huko ASOV Stockholm, lakini iliundwa, yani ilianza Kongo. Na bila hivyo tu yani imeundwa Kongo na huko Sweden, lakini sasa ASOV si wa mama wa Kikongomani tu ama watoto wa baba wa Kikongomani ndio wako kwenye ASOV. Naamini hata huyo anakaa karibu yangu hapa si mzaliwa wa Kongo, lakini naye katereza tu tayari kaisha kuwa umoja wao wa ASOV. Nafikiri ndio kwa ufupi. Kama nimesahau mengine nafikiri itakuja baadaye.
Mnafikiria kwamba hilo shirika lenu ambalo mmeanzisha nyinyi linawezaje pia kuwasaidia akina mama wengine au watoto wengine ambao wapo nchini Burundi ambao pia na wao walikumbwa na matatizo ya vita vya wenyewe kwa wenyewe kuanzia miaka nenda rudi mpaka hivi sasa? Labda mna mpango kwamba pawepo agency hapo ambayo inaweza kuwasaidia watu hao, na kama ipo na kama idea hiyo ipo, itaanza kutekelezwa wakati gani? Asante sana.
Nafikiri mimi nitaanza kujibu, baadaye nitamsukumia ASOV TV, ulizungumzia ASOV TV sio? Tunaweza kusema kama ASOV yani ni shirika, si yani tunafanya prevention ya wanasemaje violence, wanasemaje ya unyanyasaji. Yani ndio kazi yetu, yani tunafundisha. Na hiyo mambo ya ukimwi yani ni kusupport watu ambao wako na ukimwi na prevention pia, yani si watu wenye wako na ukimwi tu, vile vile tunafanya kazi wale ambao hawajapata ukimwi leo wasipate kesho. Nafikiri hiyo ni muhimu tu, si kuwatunza wale pia, lakini kuangalia mwenye hajaipata asipate kesho. Na hiyo nia ya ASOV TV ni kwamba Kama mtu ana mkutano, huwa sisi tunatumika kwa mkutano ama mdomo kwa mdomo. Si kila mtu anaye uwezo wa kuja huko. Unaona? Na leo kwa wakati inakuwa kama ukiweka kitu kwenye mtandao, wanasemaje, social media, yani inakuwa urahisi, hata kwenye simu unaweza ukatizama. Unaona, kwa mfano mambo ya HIV ni nafikiri ni sehemu zote, ni kitu kiko tabu. Tabu sijui anasemaje kwa Swahili. Yani ni kitu kiko cha haya. Ukiongea mambo ya sexuality, yani utajikuta utaenda kwenye mkutano, pengine mjomba atakuwa huko. Ama kawaida yetu wa Afrika, mimi kama mwanamke nikiwa na condom, wanasemaje? Huyo mwanamke msharati ama nadanganya? Huyo msharati ama hivi. Sasa hapo inakuwa kama niko na simu yangu ama laptop, nikitizama hapo nitatizama mwenyewe kwa ukimya, na ikibidi nipige simu na maswali, naweza nikapiga simu na watanisaidia. Yani ASOV TV ni lengo lao ni kusambaza tu, yani mafundisho. Na kama Mungu anajalia, kwa sasa tuko kwenye social media. Kama Mungu anajalia mbele ya safari, inaweza ikawa TV kama TV zingine, lakini kwa sasa si tuko tu kwenye social media. Nafikiri hilo ndilo la pili. Afu nikienda kula kwanza cha kusema kama dada Wastara ni Mtanzania, hatujapata mabalozi wa Kikongo, sivyo? Kama jinsi nilivyosema hapo mbele, ASOV iliundwa ndio Kongo.
So, yes, my name is Victoria, and I live here in Sweden. This conference is one of the best I've ever been to. We are more than how many countries from different African countries, and it's fabulous. The message is how to treat women. Our men, they should respect our women. We need our men to support us as well. So thank you, ASOV, for this opportunity, and we hope for the best in the future.
Thank you. Burundi, sogea kwa huku kwa msa tuongee kadogo. Unatokea Burundi ni vile?
Nao.
Sawa. Alors, impression?
Naitwa Janine, mimi natokea Burundi na hapa Sweden. Mkutano wa hii siku umetufurahisha kabisa. Ni mkutano mama Jana anafaa nguvu, wanawake wote wa muda kumanani wote tunakutanania hapa, tunafundishwa vitu mingi kabisa. Tumesikia manani matémoignage ya watu wengi. Nilifurahi kwa témoignage ya mama kutoka Tanzania, ili ni simu sana kabisa. Sasa na da Jana amefungua na hii ASOV Burundi. Nataka kuambia mama wa ASOV Burundi waende wakutana na ASOV Burundi, wamesha kuifungua, tuko pamoja na tutawasaidia jinsi wa mama wa Afrika tuko wengi wanakuwa wanatutia chini, mana tatizo mingi sana kabisa.
Asante sana.
Yeah, I'm Kezio Chuo from Uganda.
Oui.
Yes, and I stay in Sweden. And I appreciate the function today about empowerment of women. But I want to encourage everybody that we must have the journey with the men together. And even in Africa, when we want to have such developments, we must empower the women to have resources, because unless you have resources, you cannot have power. So this is a very good organization, ASOV, and I feel if we can also have it in Uganda, it can bring development and together.
Mimi na wewe tujikomboe, silale wakina mama. Oh, ah. Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma. Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma. Mwanamke ni nguzo imara, tumbo lake limebarikiwa. Mwanamke ni nguzo imara, wazo lake huonyesha dira. Tunaweza wanawake, tunaweza na ASOV, tunaweza kwa pamoja, tunaweza, oh, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu Jikomboe, usilale. Wakina mama tunaweza, tusonge mbele, mimi na wewe tujikomboe, tunaweza, tufike mbali, tuheshimiwe na ASOV tusimame. Oh, ah. Mimi Wastara Juma nasema wanawake tusimame kutetea haki zetu, mali zetu, watoto wetu. Wanawake tujitambue sasa, tuna thamani kubwa katika uso wa dunia. Bila mwanamke hakuna uongozi, familia, mali, mtoto wala baba. Na ASOV ni mkombozi wetu sisi wanawake.
Unapigia wapi picha barabarani? Hapa ndo mpakani? Eh. Basi usirekodi.